Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kukifanya baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kuweza kuposti picha zake kama tatu hivi kwenye akaunti yake ya Instagram ambazo zinamuonesha akiwa yeye pamoja na mtoto wake D Dylan.
Unapendeza sana ise.
Pendeza sana.
Alafu inaonekana hawa wapo kinyume, yupo kinyume na Zari. Zari yeye anampenda sana mtoto wa kike. Lakini hapa Hamisa mimi kwa haraka haraka nakuwa namuona sana picha nyingi anapiga na aka dogo aka. Lakini kale kingine sio anakuwa ameweka bench kwanza kidogo.
Eti wengine eti ni maneno ya watu lakini eti wanasema eti yuko karibu sana na aka katoto anapiga piga nako sana picha kwa sababu Diamond toa sana hela.
Okay. Okay. Kwamba kwa ule upande wa pili inawezekana ni point maana au anampenda mtoto wa kiume au amna, labda anaweza kawa anampenda sana mtoto wa kiume kuliko mtoto wa kike, kama Zari anavyompenda mtoto wake wa kike ambaye ni Tiffah,
Wewe unasemaje lakini? Au unakubali tu ndugu yangu. Kwa hiyo vipi sasa kuhusiana na wale wanaosema kwamba eti ni sababu eti Diamond?
wanaosema kwamba kwa sababu ili aendelee kumuona mtoto wake anapendeza na analamba chochote. Huenda bosi
Lakini hata kale katoto kake kike pia aga na aga na piga piga sana.
huwa anakaposti, anapiga anakaposti, lakini kuna mahaba na mahabaz, yani kwa mahabaz yako katoto kanaonekana kwa sana, mimi nakuwa namuona sana, anakuwa anakaposti posti sana.
Okay. Sasa Hamisa Mobetto bwana, baada ya kuposti hivi akaja akaandika kwamba handsome wangu. Kijana wangu mzuri wangu.
Tanashati.
Mtanashati wangu.
Yeah.
Sasa wanasema sasa hivi Tanasha Donna Oketch na Hamisa Mobetto wako kama wake wa Dr. Mwaka.
Yeah, of course. Maana wanapendana, wanaishi peace, ni washikaji, ni marafiki ambao yani umetokea urafiki afu kuonekana akili zao zinataka kufanana. Kwa baada ya kuona akili zetu zinafanana, tufanye kitu kizuri sana. Unaonaje tukianza kushare issue za biashara zaidi? Kwa ni mtu na mzazi, yani wamezana mwanaume mmoja lakini wamependana, wamepatana.
Kwa ni kama vile wake wa Dr. Mwaka wale.
Dr. Mwaka ambao wanaweza kulala kitanda kimoja, wanapiga story yote kwa sasa hivi kwa ushikaji huu.
Wanalala kitanda kimoja. Kwa Hamisa na Tanasha wanaweza kulala kitanda kimoja.
Lakini useme tena, unajua ushikaji huu umepatikana baada ya kuwa wameachana. Tanasha ameachana na Diamond, ushikaji ndio umekuwa. Huenda wangekuwa hivi afu Tanasha yupo, watu wangeanza kusema da, sawa watu wanapenda.
Wangekuwa kweli kama Tanasha angekuwepo kweli wangekuwa.
Yaani tunasema si ndio hivyo, tunasema huenda wangekuwa hivi sasa, huu ushikaji wao walionao kipindi Tanasha yupo, tungesema da, watu wanapendana sana. Yaani mtu wamezana mwanaume mmoja lakini kila mtu anakuwa wana urafiki wa hivi. Lakini kibongobongo ni wachache sana, anabaki Dr. Mwaka na dawa, huenda alitumia dawa nyingi sana kuwabadilisha wale watu wale. Na kabisa. Watanzania yani chuki lazima ziwepo tu, yani wewe juze kama mtu anamchukia ndugu yako. Leo hii mtu ambaye umfahamu, mnashare mwanaume mmoja, alafu mwanze kuishi peace kweli, inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Unaona watu wanavyopigana mangumi.
Watu wengi mtaani wanapigana, wanarushana kwenye mavisima nini.
Sasa Tanasha hapa akaja akaandika akasema kwamba my munchkins. Kwamba watoto wangu wazuri wao wote.
Yeah.
Hivi munchkin si mtoto mzuri eh?
Watu wote.
Munchkin aga ninajua mimi ni mtoto mzuri.
Mtoto. Okay.
The beautiful baby.
Manake yeye wote, yani Hamisa na D Dylan wote ni watoto wazuri.
Maana wote ni watoto wake wazuri, watoto wazuri.
Safi sana.
Alafu Hamisa Mobetto akaja akamjibu akasema kwamba we love you so much.
Tunakupenda sana. Na alisema kwamba Tanasha atakuja soon.
Tarehe 2.
Yani yeye juzi kipindi anatangaza si ndio wa Prima sini nini afu Manywele aliulizwa kwamba hivi Tanasha vipi ana mpango wa kuja Tanzania?
Manywele ale.
Akasema ya atakuja, lakini sio vizuri nikaitaja tarehe ya kuja kwa sababu hajaniambia nitaje. Umeona? Kwa maana yake nataka afanye surprise kuja kibongo bongo kimya kimya.
Labda nataka asifike Madare.
Kwa maana yake anaweza, unajua sio vizuri akisema kwamba siku fulani atakuja, watu wakajiandaa, kwa nataka afanye surprise aonekane tupo na Hamisa wanapiga picha. Kwa Hamisa anaweza kaenda Hamisa au Tanasha akawahi kuja kabla ya Hamisa kwenda, au akaja Hamisa Tanasha akamchukua wakaenda tarehe kwenye party ya tarehe 2 mwezi wa 10. Lolote linaweza ikatokea, mimi na wewe hatujui.
Huyu mwingine akasema kwamba Tanasha nakuona Tony Anton. Eti Tanasha sima anamuita Tony Anton.
Kwa Tony Antoni, ndio yule jamaa alikuwa alifungia, alitoa ule wimbo wa Cheche.
Nasikia kwa Kenya bwana.
Nasikia bana ule jamaa wale mhusika wa mambo ya IT wa WCB kasema yule jamaa Tony Antoni alikuwa ni Mkenya. Sio kwamba alikuwa ni Mkenya.
Ndo alikuwa amefanya hiyo shughuli, kwa maana yake amesema kuna wako kwenye utaratibu wa kuona wanampa adhabu gani. Kwa maana yake sasa hiyo Tony Antoni alikuwa ameingia kwenye record label kubwa sana Afrika ambayo ni WCB. Sasa watacheza naye. Unajua kama tulikuwa ni mshikaji tu umeamua kuharibu system, unaondoa ngoma, unatoa malalamiko afu ngoma inaondolewa, maana yake umewasimamisha asili labda ingekuwa na milioni 4, milioni 3, alafu umeiondoa.
Umegusa, ni bora uchezee hela zao.
Bora uchukue hata uibe hela kwamba kachukua bana milioni 20 za, lakini sio ngoma yao, umehangaikia umefanyeje? Kwa hiyo kikwamlia bana bwana Antoni Antoni na wameshajua upo Kenya, basi itakuwa ni kesi kubwa sana. Labda tu wasiamue basi tulipotezee tu lipite nalo hili. Kwa hiyo hapa anamuita Tanasha Donna Tony Antoni. Da, watu na mambo sana.
Watu na mambo Kuna kwamba Hamisa na Tanasha yani wamekuwa kama wake wa Dr. Mwaka, na waombea Diamond Platnumz apate wanawake wawili tu, yani Mama Dylan na Mama Nasibu basi.
Kwa maana yake hao ndo waolewe.
Alafu hao si ndio waliobaki?
Hao ndo waliobaki ambao Zari sasa hivi tayari kabisa hata mashabiki wameshaanza kujipunguzia.
Zari ya hivi tumeshahama.
Waliokuwa wanasema tunataka uolewe na Diamond wameshapungua, wameshaona sasa hivi ana chuma kipya. 44, miaka 44.
Sio miaka 31 tena.
Sio miaka 31, anataka ana chuma kipya. Magazine mpya. Kwa sasa hivi tunamtoa kwenye lile kundi la kwamba na yeye anaweza kurudi Madale. Kutazidi kuwapunguza. Mwisho atabaki zero Diamond, aje na kitu kipya.
Kuna sasa kwamba hivi ndivyo wanawake waliokuwa wanafanya, na ndio maana nyie wote wawili ni watu wa kuigwa kwangu.
Okay.
Kuna sasa kwamba nasemaje, Hamisa, this is so beautiful. Kuna sasa kwamba Tanasha, my Kenyan girl, your son and Hamisa are brothers. Anasema kwamba good thing to make them know each other.
Ni vizuri sana wajuane, wafahamiane kwamba huyu ni mdogo wangu, huyu ni kaka yangu, maisha yanaendelea. Ushauri mzuri sana, wanapeana, wanawashauri watu, mashabiki.
Kuna sasa kwamba acha unafiki Tanasha na Shobo, acha wewe kabisa chuchunde.
Okay. Ache unafiki.
Eti Tanasha acha unafiki.
Sasa unafiki gani jamani hapo? Jamani wao watujua walikutana wapi? Je, wangesema kwamba wangekubaliana tu wadanganye kwamba sisi tumesoma wote, tukaga wote Ubelgiji. Aka Zuchu nani Tanasha anaulizwa, huyu nimesoma naye Hamisa, asema tu kwa sitaki nianike mambo haya niweke hadharani. Na Hamisa anaulizwa sema ya mimi nimesomea Belgium tulikuwa tunasoma wote. Hatujui wamekutanaje, acha hamnafiki mtu hapo, ni urafiki wa ukweli kabisa. Hakuna nini mnafikia mwenzie.
Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba huyu bwana mdogo kwa nini anataka kufanana na mimi japo yeye kanizidi kidogo. Sasa kwamba nakupenda sana Micha. Kuna sasa kwamba I love you, love you, love you, love you, love. Yani hapo umerudiana tena na Diamond. Ndio maana mapicha picha kama hayo tunaona anazidi.
Kwa Hamisa kufanya vile kuonekana yupo na mtoto wake, kunaonekana akarudiana na Diamond Platnumz, lakini sio kweli. Yeye anapiga picha na mtoto wake. Ni furaha yake ni mtoto wake, ndio maana anapiga picha na mwanae. Kwa hiyo msimfikirie vibaya, na wala hata kama akirudiana hamna tatizo. Wao ndio maamuzi yao. Yeye anampenda Diamond Na Diamond anampenda, atakuwa maana yake ndio hiyo.
Basi.
Kwa hiyo bana, msimfikirie vibaya kwa kuonekana anaposti mapicha watu wakasema kwamba anafanya hivyo itakuwa amerudiana na Diamond.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.